Kilichonikuta ni aibu, aibu. Hmm? Boyfriend leo kaja nyumbani, "Mama, leo nimekuandalia surprise, nataka ukaone wazazi wangu." Mimi tena wazazi tena kusikia wazazi, shoga yangu mimi huyo tena. Vaa hao, tumeenda ukweni. Nimefika ukweni, nimekaribishwa vizuri, mpenzi ananiambia, "Mama, kaa hapa." Nimekaa. Kwanza nikaita wazazi. Hajaita wazazi vizuri. Baba mtu katokea. Babake. Jamani, babake danga. Tena sio danga, danga langu jamani. Na mkewe nagombana naye kila siku mpaka leo asubuhi nimetoka kugombana naye. Macho amenitoka baba, macho amemtoka baba, anajing'ata huku, mimi najing'ata huku, nitafanyaje? Mtoto mtu ndo kachangamka. Baba mkweo ndo huyu, mkweo ana heshima, mimi tena hapo nishajitenga dela langu nakwambia nimependeza vizuri. Kumbe baba picha yangu aliiweka kwenye simu yake. Mm? Mkewe picha yangu anaijua. Mama katoka huko mkwe, kufika pale macho yamemtoka. Anafikiri hii picha si ndo nimeiona hii. Mama kilichonitoa hapo nashangaa. Mama mtu kaja kanikaba. Mtoto mtu anajiuliza, "Mama vipi? Mama vipi?" Mimi mbio mbio nakwambia leo nikuta leo mimi hata sielewi, hata mwanaume akija hata sielewi nitamwambia nini, na hata sielewi huko kilichoendelea ni kitu gani. Yalo nikuta mimi aibu jamani, wanawake, hebu tuage tunaangalia, eh? Hata tuwe tunauliza jamani, wewe babako ni nani? Anaitwa nani? Na huyo baba unakuwa unamuuliza mwanao una watoto wangapi? Watoto zako wanaitwa nani? Sio tunakurupuka tu tunavamia. Sasa oh, na sasa mwenzio nimevamia baba na mtoto. Hii ni aibu, nitaiweka wapi mimi jamani? Ah ah.